Mashabiki wa Young Africans wakianza kuingia katika dimba hili la New Amaan Complex ambapo mchezo utapigwa majira ya saa 2:30 baadaye, ambapo Young Africans atakipiga dhidi ya CBE mchezo wa marudiano. Na ikumbukwe tu Young Africans katika mchezo wa kwanza aliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CBE. Mchezo wa pili utarudiwa hapa katika dimba la New Amaan Complex. Kama unavyoona mashabiki wameanza kuingia katika dimba hili mapema kabisa, na kama ilivyo kawaida Young Africans mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kabisa kwenye michezo yao, kama ambavyo unaona wamehamishia huku katika uwanja wa New Amaan mchezo wao wakitokea Dar es Salaam, lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana kama ambavyo unaona mashabiki wakiingia. Tupate wasaa kuzungumza na mashabiki waeleze ni namna gani ambavyo wanaelezea. Dada, habari? Jamani, nyinyi si mashabiki wa Yanga? Kwa nini mtaki kuangalia? Bro, vipi?
Poa vipi?
Mzee wangu, naona mapema kabisa umeshaingia katika dimba hili la New Amaan Complex. Una nini cha kuzungumza?
Sina cha kuzungumza chochote, sina cha kuzungumza chochote.
Kwa nini mzee wangu? Au sio Yanga wewe? Kaka vipi? Njoo tuzungumze kidogo mzee wangu. Mechi ya saa 2:30 mapema ushaingia uwanjani. Nini unazungumza?
Mimi nazungumzia ushindi kwa timu yangu. Najua hawa mabwana tunaenda kupiga nao hawa walembo tu.
Kitu ambacho kimekuhamasisha hasa mapema kama hivi. Unahisi unaweza uwanja ukajana ukakosa nafasi?
Uwanja blaza, hata tiketi sidhani kama zimebaki za kutosha, maana so kwa vibe ile mwenyewe unaona mwanangu. Geti la huku umefika nusu linaniliwa ili blaza.
Kabisa. Naam, hawa ni mashabiki wa Young Africans nikienda kuzungumza nao. Naam kaka vipi?
Fresh mambo.
Bwana tuzungumze kidogo mapema mapema ushaingia uwanjani mzee wangu. Hamasa iko vipi?
Hamasa nakwambia hawa leo jamaa, yani tunawapiga ngoma 5-0.
Unazungumza nini Young Africans kuleta mchezo wake hapa Zanzibar?
Yani najisikia furaha sana kwa sababu mimi nyumbani ni Shinyanga Kahama, lakini nipo hapa kikazi. Yani nimepata furaha sana tena kubwa kubwa sana.
Unawaambia nini wale ambao walikuwa na beza kuletwa mchezo hapa katika dimba hili la New Amaan Complex, hasa mashabiki wa Simba?
Wasimba si unawajua kila siku mambo yao, wao wanavyofikiria tufeli kila kitu, kila tunalobuni hatuwezi. Si kwa kuwa wao si wana nini. Umeona? Lakini kila wanalojitahidi kufanya haliwezekani kwa sababu sasa hivi tuko vizuri, watu wache.
Kaka, wai nafasi.
Haya, asante.
Naam, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa katika dimba hili la New Amaan Complex wakielezea namna gani ambavyo wanaendelea kuingia, hamasa iko vipi? Vipi mzee wangu, unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Mshamu.
Mapema sana uwanjani. Nini kinachokufanya uje mapema kabisa mchezo ambao unapigwa saa 2:30 usiku?
Kutokana na uzuri wa kikosi wa timu yangu Dar es Salaam Yanga Afrika, na ndio kinanisukuma zaidi kuja hapa kuangalia mpira mapema zaidi.
Unatamani kumuona nani hasa?
Hawachomoi babu.
Njoo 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 mzee wangu. Unatamani kumuona nani leo?
Leo Max Nzengeli na Stephane Aziz Ki.
Hatari sana. Wai nafasi mzee.
Poa.
Na tunaendelea kuzungumza na mashabiki wakieleza kile ambacho kimewafanya wawahi hapa mapema sana katika dimba hili la New Amaan. Mzee wangu, unaitwa nani na pengine hii leo hamasa iko vipi?
Naitwa Kimola Kidenya, natokea tawi la Bumbwini. Ehe, hapa bana, leo siamini kama Yanga imekuja kucheza hapa. Najua ni historia.
Inaenda kuweka historia.
Ehe, klabu bingwa haijawahi kuchezewa hapa uwanja wa New Amaan Complex. Unaona? Bana, nategemea Dube ni hat-trick.
Ndio neno lako hilo.
Hilo. Lazima. Hiyo lazima babu.
Lazima hiyo.
Nakwambia wewe tu.
Nakutafuta baada ya mechi. Bro, tuzungumze kidogo. Naam, mapema sana ndani ya uwanja, kipi ambacho kinakufanya ufike mapema namna hii wakati mchezo unachezwa saa 2 usiku? Kwa kianza na jina lako.
Naitwa Ahmad Abdalla, natokea Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke. Kwani kwa kifupi nimekuja kutazama Yanga kama timu ambayo naipenda kutoka katika jiji letu la Dar es Salaam, na kuja kuisapoti ikiwa kwa mara ya kwanza mimi nasafiri kuja Unguja Zanzibar Amani kutazama mpira wa Yanga. Ila kuna vitu kama viwili ama vitatu nataka nivizungumzie. Cha kwanza, system ya ongeaji kwa uwanja Amani kidogo si mzuri, yani ni mbovu. Kwa sababu kama sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja huku kuja kutazama mpira, basi sio kwa kawaida unavyompokea mgeni basi umchoshe. Geti limefunguliwa mida ya saa 10 sasa na nusu. Kuna baadhi tushazoea Dar es Salaam uwanja unafunguliwa saa 12, saa 11, mtu anajiingilia tu asubuhi anavyojua yeye, mpaka hata kama mechi kwa saa 4 usiku, saa 6 usiku ni mapema. Lakini hapa mzunguko ni kwa tofauti na Dar es Salaam.
Yaani saa 10 ndo anafungua uwanja. Ndo tunaanza kuingia. Movement zimekuwa nyingi kwenye ukaguzi, mara sijui, yani kwa kifupi sijapenda system hii kidogo, basi tubadilike. Tusio na tofauti baina ya Dar na Dar es Salaam. Yaani kidogo baina ya Zanzibar na Dar es Salaam kusio na tofauti.
Upokeaji umeuonaje hapa?
Upokeaji kwa kifupi ni wakarimu, tofauti na sehemu nyingine ambayo mtu unaweza ukaenda mtu akakunjia tu nafsi, lakini kwamba tunatumia lugha moja ikiwa kule bara na huko na ni Zanzibar. Kwa kifupi tuko sawa, ila anazungumzia mchezo wa leo kwa kifupi kwamba Dar Young African inajulikana na kwa kifupi kwenye mashindano yao sio wageni, na nategemea leo tutapata ushindi. Hamisi Emi kwa sababu unajua Bwana Pacome leo anajua anafanya kitu gani.
Bwana, njoo kwanza mzee wangu. Bwana, leo umekuja kuwasapoti wenzako au umekuja kuwazomea?
Nimekuja kwa sababu ndugu zangu. Ndio maana nilikuwa namwangalia ashushe pressure, sio na pressure.
Sina pressure kwa sababu natumia GSM. Muonyeshe anatumia maji gani huyo.
Eh?
Bwana, unaiona Young Africans leo kupata ushindi?
Unasema?
Unaiona Young Africans leo inaweza ikapata ushindi?
Leo wanashinda. Leo watashinda he. Na mimi nawaombea washinde he.
Kitu gani kinakufurahisha ndani ya Yanga?
Ha?
Kitu gani kinakufurahisha ndani ya Yanga?
Mimi nafurahi kwa maana hawa ni Tanzania wenzangu. Mimi ni mshabiki mzalendo. Mimi mzalendo ili nawashabikia na wenyewe wakafurahi.
Leo unatamani kumuona nani leo?
Ha?
Kumuona nani leo?
Unasema?
Unatamani kumuona nani leo?
Leo namuona, tamani muone Dube.
Chama hutaki kumuona Chama?
Sitaki Chama.
Kwa nini Chama?
Nataka nimuone Dube na Baleke.
Chama umemkataa au amekuumiza sana nafsi?
Sitaki tu yule, maana sitaki, namtaka tu nimuone Baleke na Dube.
Chama hutaki kumuona Chama?
Sitaki.
Ni mashabiki wa Young Africans nikienda kuzungumza nao, vibe ni kubwa kweli kweli hapa katika dimba la New Amaan Complex, wakiendelea kuhamasika kwa kile ambacho kinafanyika. Mzee wangu Ustaz Maalim, bwana tuzungumze.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Naam, mapema sana ndani ya dimba la New Amaan Complex.
Naam.
Una nini cha kuzungumza hii leo?
Cha kuzungumza ndugu yangu nashindwa, sijui nizungumze vipi.
Mapema unaingia uwanjani.
Leo ushindi tu baba. Khamsa.
Unatamani kumuona nani leo?
Khamsa. Khamsa. Khamsa baba.
Lakini ulipata nafasi nyingi sana ugenini. Leo hii unaweza ukazitumia kweli?
Ni Gamondi yule anaitwa Master Gamondi. Yule anaitwa Master Gamondi.
Dada unashangilia sana. Njoo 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 njoo. Njoo hapa dada. Njoo utie maneno kidogo, njoo utie maneno. Mapema sana, mapema sana umeacha nyumba ndani ya New Amaan Complex. Kitu ambacho kimekuvutia mapema sana, mchezo unachezwa saa 2 usiku.
Hamasa.
Hamasa. Unatamani kumuona nani leo?
Wote Pacome, Aziz Ki, wote kwa jumla, Diarra, Master K, haya ndio mwenyewe.
Chama.
Mwamba Lusaka wewe.
Bana tumalize.
UBA TV, excellence is our signature.